Hey guys, let me tell you, jana sherehe ilishika, sherehe ilibamba. But guys, the consequences of unajua kujiachilia na kufanya hizo vitu zote, unfortunately I lost my phone on 14 Pro Max, okay? So my urge to whoever has that phone, please, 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 nirudishie simu. Call this number. Useme manze nilipata hii simu na nitaiacha mahali mkuje mchukue hii simu hapa na hapa because we're really trying to save time. It's actually being tracked right.
We guys, mambo imechemka, ni kuhot, ni kuhot guys, ni kuhot watu wangu. Udaku zone imejaa. Guys, as we all know that kumekuwa na harusi, harusi ilikuwa kubwa sana pale Machakos, yenye ilikuwa ya jamaa Mjaluo alikuwa anaitwa, hiyo jina ni kali, Pole Spock Admweni. So I think wenye waliweza kuwatch hiyo harusi ilikuwa harusi na nusu. It was a wedding and a half, guys. Na hadi kuvaa kwenye watu walikuwa wamevaa pale, jameni, ki Nigeria. Hmm? Hao ndio maoga wa Kenya. Hmm? Harusi ilikuwa yani, ilikuwa harusi na nusu. But hiyo sio ile udaku yenye imenileta. Guys, we all know that Diana Bahati aliweza kupoteza simu Pro Max 16 na akaannounce akasema simu yake imepotea. Hmm? Mi nafikirianga sisi wenye tuko kule chini ndio tunaimbiangwa simu na zile simu zetu zinaimbiangwa ni simu hata huwezi fuatilia. Msimu tu ikipotea unasema tu acha iende, nitaenda nikinunua ingine, ama Mungu akinisaidia nitanunua ingine. Kumbe hata hawa maselebu huwa wanaibiwa. Sikuwa najua, mi naonanga kama hawa wanaendanga na kamera zikiwa kwa mgongo. Guys, Diana Bahati alipoteza simu yake na ni lazima ikuwe ilikuwa simu ya bei kali, si mchezo. Na akaannounce, na after kuannounce kukasemekana mtu yoyote ambaye atapatikana na hiyo simu, he or she is going to be arrested. Na akasema he is going to track. Na we can see Diana Bahati saying that the supervisors wake wanafaa kutrack ile simu na ikatrackiwa. But guess what, guys? After simu kutrackiwa ilipatikana kwa Kasolo, our musician there, our artist. Kunasemekana hiyo simu ilipatikana kwa Kasolo, Stephen Kasolo. And swali langu ni hiyo simu ilifika aje kwa Stephen Kasolo? And after Stephen Kasolo alisikia hivyo, kuna venye alijitokeleza na akasema yeye alikuwa kwa harusi yes, lakini alitoka kwa ile harusi mapema sana, hakuweza kungoja mpaka hiyo harusi ikaisha na akaenda kwa shughuli zake. So yeye amezoea kuharibiwa jina na hatukatai, amezoea kuharibiwa jina, amezoea kutusiwa, sababu tuliona there is a time hata Ndeke wa Muthanga alikuwa na mtusi. Tuliona kuna time amekuwa akitusiwa juu ya bibi yake, lakini bibi yake akajitokeza akasema still wako pamoja. Ametusiwa akaambiwa ana move na housemaid. All those tunajua huyu kijana ama ni jamaa ama ni mwanaume amezoea kupatana na vitu kama hizo na those scandals, so he is a strong man. Na simtetei wala sisemi sio yeye alikuwa nayo, sababu we don't know, hatujui. Lakini swali ni hiyo simu kama ni kweli kunasemekana imetrackiwa ikapatwa kwa nyumba yake, iliweza aje kufika kwa nyumba yake? Je, after hii harusi kuisha, kuna mtu anaweza kuwa alikuwa kwa ile harusi aliweza kutembea kwa Stephen Kasolo, ama hiyo simu ilifika huko aje, guys? That is my big question. Na hiyo tu ndio ile swali Kasolo anafaa ajibu. Hiyo ingine yote anafaa achane nayo, haeleze kuwa sababu yeye alitoka mapema, hii simu ilipatikana kwake aje, na kama sio yeye alienda nayo, kama kunaweza kuwa kuna mtu alitembea kwake after that. Hmm? That is the only thing yenye sasa anafaa kuongea guys, sababu I don't see Venye Stephen Kasolo atasnatch simu na aende nayo. Kuna vitu zingine guys, hatuwezi sema, hatuwezi simama na ukweli ati ni ukweli ni Stephen Kasolo. Kuna vitu zingine hatuwezi, we cannot stand with them, we have not the truth. Hatujui imepatikana pale haji. As we all know, these are all celebrities, so we don't know. Inaweza kuwa wanataka kutrend ama wanataka nini, hatujui. So wenye waliona hiyo harusi, the wedding was so beautiful, by the way was so beautiful. Na after that watu wakatusi watu, wakaanza kusema that ile harusi, zile nguo zilikuwa zimevaliwa zilikuwa na alama ya Freemason. Lakini guys, lakini binadamu anatakanga nini? Mara akaambiwa hiyo harusi venye imefanywa ni ya Freemason. Who told you? Guys, simuache kusumbuliwa na umaskini. Aki umaskini ni baya, sababu umaskini inakupelekanga kupayuka payuka hata kitu yenye hujui. Aki ni umaskini inasumbua watu. Watu wako na pesa guys. Watu hawalali wakitafuta pesa. Tafuta pesa, acha kutusi wengine ukiwaona wakienjoy pesa zao. Tafuta pesa yako, hata wewe uambiwe ni ya Freemason. Tafuta pesa yako, hata wewe uambiwe kuna vitu umeanza ku hey, my guys, let me tell you. Unaona ile siku yenye utaonekana umesimama kidogo, at least umeanza kukaa maisha mzuri, my friend, that time ndio utajua hata wewe unjui njia ya kuingia kwa Freemason, lakini watu watakuingiza bila kujua. Ni venye wewe utakuwa unafikiwa na story kukua, Mware aliingia kwa Freemason wapi? Ameng'ang'ana. Guys, everybody, every successful person has a story to tell. It not only Freemason yenye inaweza tajirisha watu. Kuna Mungu. And we are saying every successful man has a story to tell. Guys, isikizeni story ya kina Diana Bahati akisema kwenye alikuwa na huyo Baha akisema kwenye wametoka. Sikiza story ya huyu Stephen Kasolo, usikize kwenye ametoka. Sikiza story ya Oga Obinna, utasikia Mungu amemtoa wapi. Tuachane na hiyo. Hawademu wa Facebook hapa. Huyo demu ako karibu kuambiwa ameingia Freemason, na hata sio hivyo, ameshaambiwa. Sababu watu walikuwa nasema oh, ameshikwa na Obinna akaingizwa sijui nini, na kukatokelezea story mingi sana. And guys, you know very well huyo msichana mahali ametoka, kila step yake yote mnajua, lakini watu bado wanamuongea vibaya. So binadamu hakuna siku yenye atawahi ongea uzuri wako. Tafuteni pesa. Look for money, let not money look for you. Watu hawalali. Watu wako na brand mingi sana za kutafuta do. Watu wako na njia mingi sana za kutafuta pesa. Acha tu hivyo ati wewe ndio umeshikilia kakazi kamoja tu hivi kanakupea 30,000. Ukiona wale wengine unafikiria hata wao wako kwa 30,000 kama wewe. Kuna mtu wako na hizo 30,000 per month analipwa na mabosses kama tano ama brand kama tano zinamulipa. Na alipwi hiyo 30, wengine wanalipwa ma 50, wengine 100 hivyo. So ile mtu unakuta per month anaokota half a million. Na ni kulipwa, ako na hii brother, ako na ile, ako na ile, ako na ile, na ako na salary yake mahali pengine. So watu wanatafuta do, tafuteni pesa. Acheni umaskini isiwasukume sana. Hey. Hey guys. Oh, now we were there about the phone. Phone kunasemekana imepatikana, but mimi sitetei Kasolo na sitamtetea guys, lakini acha tujue hiyo simu ilifika uko aji na imepatikana aji na ni kweli ama si kweli hii simu imepatikana kwake. Mi hapo siwezi simama na ukweli wowote. Siwezi jaribu. Let us wait kinyolewe na wenyewe.
Tweterere ciume na ene itiguo. Diana Bahati, Kasolo, Oga Obinna, tunawangoja. Nyinyi tu ndio mko na ukweli na ndio mtasema ukweli, na kama ni content, endeleeni kutengeneza content. Kila mtu ako allowed kuitengeneza vyenye anataka. Anyway guys, thank you so much for watching my videos. I love you so much, nawapenda sana na walobotov. Continue subscribing guys, and let us meet to the next video. What are you waiting? Si tuende to the next video.